Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwa majina naitwa Sheikh Abubakar Omar. Mimi ni mwenyekiti wa wakfu wa Tandaza Foundation katika sehemu hii ya Matuga, nikiwa pamoja na mashekhe wenzangu ambao wote ni memba wa wakfu wa Tandaza Foundation. Tunazungumzia kuhusiana na suala la mass wedding ambalo litapita tarehe 9 mwezi wa 3. Mass wedding ni ndoa za jumuiya. Tumeangalia malengo ya mass wedding, maana yake kwa kulileta sehemu yetu ni kupunguza changamoto za watu wanaokaa bila kuoana wakiwa ni Waislamu. Kwa hiyo kuna gharama ambazo zinafadhiliwa na wakfu wetu. Gharama ya kwanza, usafiri wa kumtoa bwana harusi na bibi harusi na wali kuja katika sehemu ya kuozeshwa ambapo ni Baraza Park na kuwarudisha. Gharama ya pili ni kuozeshwa, gharama ya kadhi pamoja na cheti. Gharama ya tatu ni walima ama limatul harusi. Kuna baadhi ya mambo ambayo bwana harusi ama wenye kuoana kama mahari na mengineyo. Mahari anatakana waelewane kule ambako wametoka, wakija hapa washaelewana. Sisi yetu ambayo tutakuwa tumedhamini ni hayo peke yake.
Na suala hili la ndoa za pamoja, tunataka kuwafahamisha Waislamu wasilichukulie kama ni siasa, ni suala la kisiasa, bali ili ni suala la Kiislamu na tunalitekeleza Kiislamu, wala tusilipeleke kwa jambo hili kwamba labda ni siasa, sitofanya siasa. Hapana, ili ni suala la kidini na ni suala la kiibada, na kila mmoja atakana alichukulie suala hili kwamba ni suala la kiibada. Kwa hiyo kila atakuja pale ajue kwamba anakuja kutekeleza nusu ya ibada yake, kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba mwenye kuoa ametekeleza nusu ya dini yake, basi na akamilishe nusu iliyobakia. Yule ambaye kwamba atatoka nje ya Kwale County, usafiri wake utaanzia ndani ya Kwale County. Akiwepo hapo ndio ataweza kupata usafiri wa kuja katika sehemu ya ndoa. Lakini hasa swala hili ni suala ambalo kwamba liko ndani ya Kwale County peke yake.
Katika kila suala haliachi changamoto, na baadhi ya changamoto ambazo tumekumbana nazo katika ndoa za jumuiya zilizopita ni kwamba kuna baadhi walikuwa wakikosa vyeti na pia kuna kuchelewa pengine kwa wale wanandoa waliokuja pengine kwa sababu ya usafiri ambao walikuwa wameahidiwa, lakini hakuna mwanadamu aliyokuwa kamili. Tumejizatiti na tumejaribu kurekebisha makosa haya mwaka huu wa 2024 kwamba masuala yale yasipatikane tena. Kwa hiyo ndugu zangu, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufiki ili tuweze kufanikisha swala hili kutekeleza nusu ya dini.
Naam Waislamu na jamii yote kwa jumla, kama tunavyoona kwamba tuko na maandalizi ya Mass Wedding 2024, ndoa za jumuiya ambazo tunafanya kila mwaka, na kwa mwaka huu ndoa zetu zitakuwa tarehe 9 mwezi wa 3 ambayo itakuwa Jumamosi, na zitakuwa Baraza Park. Usajili wa wale ambao wanataka kuozeshwa na kupata ufadhili wa kuozeshwa ni Jumamosi tarehe 24 mwezi wa pili, na tunaomba kwa sababu kuna zile taratibu na mipangilio ambayo tunafaa kufanya ili tupeane usafiri na kutengeneza vyeti. Tunaomba watu wote ambao wanataka kuozeshwa wajiandikishe kufikia tarehe hii tarehe 24. Tuko na mabango ambayo tumetoa na tumetangaza kwenye misikiti na kwenye mitandao. Kuna namba ya simu pale ambaye anataka kujisajili ajisajili kupitia namba hiyo kufikia tarehe 24 mwezi wa pili.
Wabillahi tawfiq.
Wabillahi tawfiq.
You've done, no matter how hard we try to thank you, it won't be enough.